Hatua ya kufuzu kucheza robo fainali katika ligi ya Mbwamwitu Cup imeendelea tena baada ya kushuhudia michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti. Ikiwa hii ni hatua ya lala salama katika mashindano hayo, leo tumeshuhudia timu mbili zikifuzu kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ambazo ni timu ya Mount Lengai iliyochabanga na kuifyekelea mbali bila huruma timu ya Soitsambu FC kwa jumla ya goli 5-0 katika uwanja wa shule ya msingi Waso. Mlango wa magoli ya Mount Lengai ilifunguliwa na Dickson Oltublai, mshambuliaji jezi nambari 9 mgongoni, na goli la pili likiwekwa kimiani na Eneza Martin, huku goli la tatu likifungwa na Obed Yusuf na goli la nne likifungwa na yule yule mfungaji wa goli la kwanza Dickson Oltublai, huku karamu ya magoli ya Mount Lengai yakihitimishwa na Edwin Tanko aliyefunga goli la tano. Huku hayo yakiendelea, timu nyingine iliyofuzu kwenda nusu fainali ni Homeboys ya Digodigo iliyopata ushindi mwembamba goli 1-0 dhidi ya Serengeti Boys ya Waso katika uwanja wa Digodigo. Hatua ya mwisho ya robo fainali itachezwa kesho Jumapili weekend hii, ambapo Kurugenzi FC watakuwa wenyeji katika viwanja vya Waso kuikaribisha timu ya White Flamingo kutoka Pinyinyi, wakati huo Oldonyo Sambu ikiwa nyumbani kuikaribisha timu ya Loliondo FC ili kuangalia basi nani yule mwenye bahati ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu fainali.
Mchezo leo ulikuwa mzuri sana kwa kweli, wachezaji wamecheza kwa ari kubwa, japo wachezaji wetu walikuwa kwenye viwanja tofauti, viwanja vya Loliondo na Malambo tofauti. Malambo uwanja wetu na vumbi, hapo uwanja hapo na majani, kwa hiyo ilikuwa inalemea, lakini pia hata hali ya hewa imechangia. Na tunashukuru Mungu kwamba tumeweza kushinda kwa mabao 5 na tunaamini kwamba hata nusu fainali tunaweza tukashinda.
Tumejitahidi dakika zote 90, vijana wangu wamejituma. Sema uwanja ulikuwa sio rafiki kwetu, na pia vile vile wachezaji wangu walikuwa ni injured wengi. Tumecheza mpira ambao unaeleweka, lakini tatizo ni uwanja. Uwanja una makorongo mengi.
Mshabiki wa Malambo nimefurahia sana, tumefunga 5-0. Nimefurahia sana mshabiki wa Malambo, napenda sana timu yetu.
Kiungo mkabaji, mchezo ulikuwa mzuri, tunashukuru Mungu tumepata ushindi. Sisi kilichobaki hapa ni kufocus mechi za mbele tuwe washindi zaidi. Tunashukuru Mungu kwa hilo.